Taarifa za Mwingi wa Kaunti ambapo kituo cha kwanza cha polisi nchini kilijengwa zaidi ya karne moja katika mtaa wa Mji wa Kale, kaunti ya Mombasa. Jengo hilo lipo karibu na mahakama ya rufaa ya sasa katika kaunti ya Mombasa, ambalo pia lilitumika kama mahakama wakati huo, pamoja na ngome ya Fort Jesus wakati huo ikitumika kama gereza la wafungwa. Hata hivyo, jengo hilo la kihistoria sasa linauzwa huku hali yake ikiwa duni baada ya kutelekezwa kwa muda. Francis Mtalaki anaangazia taarifa hii kutoka kaunti ya Mombasa.
Barabara ya Ndia Kuu, mji wa kale au Old Town, kaunti ya Mombasa. Hii ndio ilikuwa njia kuu yapata zaidi ya karne moja sasa.
Kihistoria hii sehemu ambayo tulio ya Old Town au mji wa kale wa Mombasa ndio ilikuwa early settlement ya watu wa Mombasa. Hapa ndipo ilipokuwa bandari ya Mombasa. Hapa ndiyo iko koti ya zamani ya Mombasa. Wakuu wote wa serikali za ukoloni walikuwa wanakaa hapa,
Kando yake na mwanzo wa barabara hii ni jengo hili. Kwa mtazamo wake na jinsi lilivyo sasa, limesalia magofu licha ya kubeba historia ya kuwa ndicho kituo cha kwanza cha polisi kujengwa nchini kulingana na historia.
na kilijengwa hapa kwa shauri shughuli zote za uchumi za Mombasa zilikuwa zikifanyika eneo hili. Serikali ya Mwingereza iliona haja ya kuwa na kituo cha polisi. Mwanzo huku nyuma katika mwaka 1897 serikali ya Mwingereza waliona haja ya kuwa na kikosi cha walinzi wa kulinda maghala yao au zile sehemu zao za shughuli zao, na kutokana na hiyo kituo hichi kikaanzishwa kikajengwa mwaka 1898.
Katika kikao chetu na mwanahistoria Alawi Abzein, ambaye pia alikuwa mfanyakazi wa makavazi ya kitaifa kwa zaidi ya miaka 20 kabla ya kustaafu, analitazama jengo hili na masikitiko makubwa, kwani huenda vizazi vijavyo visifahamu kilichokuwa kikiendelea hapa.
Hapa mbele yangu ambapo iko hii Camel's Joint ni sehemu ambayo ndio ikifanywa gwaride la liwali of the coast. Kwa hivyo hizi sehemu zote ambazo zimeizunguka hili jumba ni sehemu za kihistoria.
Jumba hili au kituo hiki kimepitia mikononi mwa watu wengi baada ya kituo cha polisi cha Central kujengwa mwaka 1915.
Baada ya kuacha kuwa police station, hii ilikuwa bar ya watu kunywa pombe ikiitwa Nazareth Bar. Kwa hivyo baadaye, baada ya police station nyingine kujengwa kama Central ambayo imejengwa 1915, Central Police Station, hii iligeuka ikawa bar, na hili jumba limejengwa likiwa limechanganya athari za Kiingereza na za Kiswahili. Kama unaona milango kama hii ni mambo ya Kiswahili.
Kuwepo kwake mkabala na eneo la Fort Jesus pamoja na mahakama ya rufaa ya sasa iliyofunguliwa rasmi mwaka 1902 ilikuwa na sababu.
Ukiangalia mbele ni ngome ya Fort Jesus. Hii ngome Fort Jesus ilikuwa ndiyo jela. Ukipanda kidogo ndiyo mahakama. Kwa hivyo ilikuwa ni rahisi, unakamatwa hapa, unatolewa hapa polisi, unapandishwa pale juu mahakamani, unakuja unafungwa wapi? Fort Jesus. Atakamkumbuke kwamba mpaka mwaka 1958 Fort Jesus ilikuwa ni jela.
Licha ya historia, jengo hili sasa linapigwa mnada. Mwanahistoria Alawi Abzein anasema ni masikitiko makubwa kuona jengo hili linauzwa baada ya kupitia mikononi mwa watu wengi, na sasa anaishauri serikali kununua jengo hili ili kuhifadhi historia iliyoko hapa kwa vizazi vijavyo, kando na kuboresha utalii.
Ni jambo la kusikitisha. Kwa shauri mimi kama nilikuwa nina uwezo ningelichukua hili jumba nikalihifadhi, kwa shauri ni jumba ambalo lina historia nyingi. Sasikia, si jumba la kunuliwa tu likatupwa. Mimi natoa wito kwa serikali walinunue hili jumba kuhifadhi ile historia, na hili jumba linaweza likafanywa kama social pahali pa jamii kufanya hafla, kufanya maonesho ya kihistoria.
Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyoku